Huwa tunachukua
Lakini eneo lile lile tulilimega, si ndivyo eh?
Aliyeenda kwenye mafunzo na ambaye hakwenda ni kazi
Asali iko humu? Asante sana, nashukuru bwana. Asante bwana. Basi nimefurahi sana, endeleeni kuchapa kazi.
Karibu sana.
Asante sana, hongereni jamani. Jambo jambo, vipi hali wahifadhi? Wazima kabisa.
Wazima kabisa.
Ala, kumbe na TANAPA wapo hapa eh? Kwa pamoja wote. Mnaendeleaje bwana?
Safi kabisa.
Watu wanahama au sio?
Watu wanahama kwa hiari.
Kwa hiari.
Kama jana tumetoa kundi kubwa la watu kama 310
Wameenda Msomera.
Wameenda Msomera pamoja na mifugo yao.
Sadari na Mwalimu Nyerere. Ehe. Wajuzi waliokuwa wanahangaika na mambo ya magogo zamani wanasema hiyo ndio ruti nyepesi kushinda zote.
Ndio. Yeah. Ndio.
Ehe, ilikuwa na matatizo ya madaraja some places kupitia harakati kubwa hizi anazozifanya Rais Samia za mapesa yanayokwenda vijijini, tumepata tumetengeneza tengeneza kwa kusema kweli.
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio. Yeah, exactly. Ni kweli.
Kwa hivyo hebu kafanyeni exploration ili muwe na ruti nyingi za kuingia Selous.
Sawa. Sawa. Sawa.
Usitegemee ruti moja hiyo hiyo tu ya kwamba umetoka umekuja Kisarawe umeenda Msimbu si na nini umeingia, au ile ya Kibiti tu ile.
Kisarawe. Ndio. Ndio.
Find a way, another way, you know, inawezekana ikawa ni advantage kwetu.
Sawa.
Umeelewa? Mkamba mbele, kutoka Mkamba unakwenda kuna mji unaitwa Vianzi, then Kisegese.
Ndio. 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 Ndio.
Ukifika Kisegese umeshafika Selous.
Ndio.
Lile gate la zamani lile la Kibiti kule linaitwaje?
La Kibiti linaitwa Mtemere. Mtemere, Mtemere.
Mtemere.
Mtemere. Yeah.
Ehe, kule mbali.
Ndio.
Hii ya kwetu sisi kuingia Selous is more than easy.
Yeah. Yeah. Kupitia Kisarawe.
Acha ya Kisarawe mbali, yani si hapa, hiyo route niliyokupa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unapajua Kimanzichana?
Yeah.
Kimanzichana unapajua? Mzee unapafahamu? Unatoka Mbagala, unaingia Mkuranga, kuna center inaitwa Kimanzichana pale mbele.
Ndio. Ndio. Ah, okay.
Sasa hapo una turn right.
Ndio.
Umenifahamu bwana?
Ndio.
Unaenda center inaitwa Mkamba.
Ndio.
Kutoka hapo Mkamba unaenda Kisegese.
Ndio. Ndio.
Yaani ukifika Kisegese umeshafika Selous.
Yeah.
I talk of hardly kama kutoka katika barabara kuu hardly 40 kilometers.
Yeah. Ndio.
Mwezi wa 11 tufanye, au sivyo? TAWA wapo,
Karibu TAWA.
Jambo.
watatupa na wao, wana hela nyingi sana TAWA. Na wale kule wana hela nyingi, au sio mhifadhi? Hawa wana hela nyingi, watatusupport tutafanya. Yes. Okay.
Karibu sana.
Asante bwana. Vipi hali yako?
Naitwa Justin Mwawingi, ni afisa utalii bodi la
La Selous.
Yeah, Selous.
Okay.
Yeah.
Shukuru sana kwa niaba yake na tutafika salamu, tutafika salamu vizuri kabisa.
Ehe. Ndio. Asante sana.
Tumeongeza vitu vingine kule, tumeongeza lounge kwa maana ya camping site zile.
Okay. Zimeshaongezeka tayari.
Unaona.
Sijaingia.
Kwa hiyo sasa hivi ukienda Mheshimiwa Naibu Waziri utakuta vile vitu vilivyofanya kwenye tamasha lile la Mkuranga misitu, kuna vitu vingi vimeongezeka.
Sasa watu hawawezi kujua, isipokuwa ili wajue ni lazima tufanye tena, tutangaze.
Naam. Ndio. Sahihi. Sahihi.
Umeelewa mzee?
Tumelichukua hilo mheshimiwa.
Lichukueni kabla mvua zijaanza, ikiwezekana Novemba hii tufanye kitu kama kile pale, ili tuwaambie sasa kuna camping sites, kuna mambo yote mazuri, waje mabwana na bibi harusi na wapambe wao waje kuenjoy.
Sawa sawa. Sawa. Tutaifanya. Naam. Sawa sawa. Sawa sawa.
Jipange, DC wetu yuko imara, RC yuko imara, na mimi niko tayari tufanye, kwa sababu kama tumeshafikisha watalii 500 wanaingia pale na kuna migahawa mule ndani.
Wanauza chakula, kuna harusi zinafanyika. Sasa tusizubae, push iwe zaidi a recreational center. Bahati nzuri pale pako easy accessible, mtu yoyote anafika kirahisi sana kabisa kabisa, yani anaingia kirahisi.